Tuliokuwa tunaabudu pamoja naye, tunasali naye hapa. Yani simu anaiweka vibration. Anasikia tu inaunguruma grrrr. Yaani mimi namtazama tu. Anasimama, anachukua simu, anaenda kuwasiliana kule na watu wake. Akitoka kule ndo anakuja tena kanisani. Nilikuwa nimeshamtunzia 18 yake kuingia. Haleluya kanisa. Na amefanya vizuri, ameondoka bado mapema.
Amen.
Yaani maana yake nilikuwa nataka nije nimulipukie, nimwambie habari za kufunga, habari za kufungua simu kwenda kuwasiliana mahawala zako, marufuku. Kama ni kanisa hama.
Amen.
Ukatafute ambalo linalowasiliana na mahawala. Mpaka unashangaa. Binti anaimba vizuri kweli, wimbo wa kuabudu, anaabudisha vizuri. Mpaka anapiga magoti, analia, anatoa machozi. Ila ikipiga simu, I say, mpaka unashangaa. Ikipiga simu anaondoka kwenda kuwasiliana mahawala. Hasa unasema hivi, huyu ndiye aliyekuwa anagaragara, anaabudisha, hivi ndio huyu? Hivi ndio huyu kweli? Mwambie jirani yako usimdharau mwanadamu.
Usimdharau mwanadamu.
Mwambie usimdharau usiyemjua.
Usimdharau usiyemjua.
Yule unayejua ni kahaba, kwamba ni kahaba wa hapa Kahama,
Yule unayejua ni kahaba. Kwamba ni kahaba wa hapa Kahama,
kwamba ni kahaba wa hapa Tanzania,
Kwamba ni kahaba hapa Tanzania.
Ipo siku atanena kwa lugha.
Ipo siku atanena kwa
Atakuwa kiongozi wa kuongoza sifa na kuabudu.
Atakuwa kiongozi wa
Piga Bwana Yesu makofi. Haleluya kanisa.
Amina.
Tazame kwa macho. Mungu anatazama kutoka ndani.
Amina.
Mungu anatazama kutoka ndani. Haangalii umbo. Mungu angeangalia umbo, maana yake ile familia ya mzee, ya yule mzee wangechaguliwa, hata kijana mkubwa angechaguliwa kuwa mfalme kuliongoza taifa la Israeli.
Amina. Amen.
Angechaguliwa, angepakwa mafuta. Lakini nataka nikwambie, anaambiwa sio hawa. Yule nabii anamuuliza hivi, watoto wako wote wameisha? Amesema hapana, kamesalia kamoja. Hako hako Mungu ndo anakataka.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Ndo anakataka.
Amen.
Hako hako Mungu ndo anakataka.
Amina.
Sio hawa.
Amen.
Sio hawa. Nini maana yake Mungu? Mungu anaangalia kutoka ndani.
Amina.
Mungu haangalii umbo ulilo nalo.
Ndio.
Mungu haangalii umbo ulilo nalo.
Amen.
Ndiyo. Ndiyo. Mungu haangalii umbo ulilo nalo. Haangalii cheo ulicho nacho serikalini. Haangalii cheo ulicho nacho kanisani. Haangalii cheo ulicho nacho mitaani. Haangalii cheo ya kwamba wewe unasimamia kwenye sekta ya ndege una cheo kikubwa. Hapana. Yeye Mungu anaangalia kutoka ndani.
Amina.
Kama tuko pamoja, mpigie Bwana Yesu makofi. Simama juu. Simama juu. Na kwamba Mungu haangalii sura uliyo nayo. Mungu haangalii cheo ulicho nacho, hapana. Damu ya Yesu.
Ndiyo damu.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Yesu. Ombea biashara yako, ombea maadui waliokuzunguka, ombea juu ya watesi ambao unajua ya kwamba mwaka huu hautaumaliza. Wote omba. Wewe huna kazi ya kufanya, wewe kazi yako ni kuripoti, kuomba mbele za Bwana. Halafu yeye Mungu anatenda kwa wakati wake. Yeye Mungu anatenda kwa wakati wake. Ulioko hapa na unayenisikiliza, omba, toa mahitaji yako sasa. Basi twende mbele za Bwana. Usiweze kusahau kuombea taifa la Tanzania, usisahau. Usiweze kusahau kuombea Afrika, usisahau. Usiweze kusahau kuombea dunia. Sasa hivi ni vita kila kona, wanakufa kila kona, sasa hivi ni vita. Omba, kwa sababu hao ni wanadamu wenzetu, hao ni wanadamu wenzetu. Angalia kule Kongo iombee, Zambia iombee, Tanzania iombee, Wakenya waombee, Rwanda waombee, Waganda waombee, Afrika Kusini waombee, mataifa yote ya Afrika omba pale ulipo. Na unayenisikiliza kwenye mtandao, kwenye maombi haya, tunapoanza kuomba, omba kwa taifa unaloishi, omba liweze kuwa na amani. Roho wa kumwaga damu ameshatanda duniani. Roho wa kumwaga damu za wanadamu ameshatanda duniani. Hatuthaminiani tena, hatuthaminiani tena, tunauana tu, tunauana, hakuna huruma tena. Sisi kwa sisi tunauana, hakuna huruma kabisa. Hiyo roho imetanda, huwezi wewe kuizuia kwa nguvu yako, huwezi. Ukimwambia huyu Mungu, ukikubali tukaomba pamoja kwa niaba ya taifa unaloishi, Mungu ndiye atakaye kwenda kushughulika nao. Mungu ndiye atakaye kwenda kushughulika na hiyo roho inayosababisha dunia iingie kwenye machafuko, inayosababisha roho dunia iingie kwenye machafuko, inayosababisha Afrika iingie kwenye machafuko. Sisi hatuwezi. Yupo anayeweza, yupo anayeweza, yupo anayeweza. Kama unanisikiliza ulioko hapa na ulioko unayenisikiliza kwenye mitandao, naomba tuende tukaombe pamoja. Naomba tuende tukaombe pamoja. Unayenisikiliza, omba juu ya taifa lako ulio nalo. Leo lina amani, kesho kutwa hujui kinachokwenda kutokea juu ya taifa lako ulio nalo. Usijidai kwamba una amani uache kuomba. Hapana,